Na mtazamaji, aliyekuwa waziri wa mambo ya ndani katika utawala wa rais mstaafu Uhuru Kenyatta, Fred Matiangi, hatimaye siku ya jana aliweza kufichua ujumbe ama siri nzito kuhusiana na suala hili kubwa nchini. Nchi bado inaomboleza marehemu Profesa George Magoha aliyefariki siku chache zilizopita kutokana na mshtuko wa moyo. George Magoha katika nafasi yake ya utumishi wa umma aliwahi kuwa katibu wa baraza la mawaziri la elimu, na baada ya kutawazwa kwa serikali ya William Ruto, Magoha alimkabidhi Ezekiel Machogu ambaye Ruto alimteua kuchukua wadhifa huo wa elimu. Marehemu George Magoha akiwa amefanya kazi kama waziri wakati wa utawala wa Uhuru Kenyatta, Uhuru siku ya jana alitembelea familia ya Magoha pamoja na wawakilishi wa baraza lake la mawaziri wakiongozwa na Fred Matiangi kuwapa pole familia hiyo. Fred Matiangi amekumbuka nyakati muhimu walifanya kazi na marehemu Magoha wakati yeye Matiangi alipokuwa waziri wa elimu na marehemu Magoha kama mwenyekiti wa NEC. Matiangi amesema Uhuru Kenyatta aliwapa wakati mgumu zaidi kuhakikisha wanakomesha udanganyifu wa mitihani nchini. Matiangi amesema kuwa amefichua habari hizi ama siri hizi kwa sababu sasa yuko nje ya serikali. Matiangi anasema kuwa Uhuru alitaka wizara yake ya elimu kushirikiana na ile ya mambo ya ndani ya ICT kukomesha udanganyifu wa mitihani. Uhuru alitaka taarifa za kila siku kuhusu hatua hizo walizozichukua ili kukomesha udanganyifu wa mtihani ziweze kufichwa. Je, mtazamaji wa Simulizi Media, maoni yako ni yapi kulingana na siri ama ujumbe aliyoweza kuufichua Matiangi siku ya jana? Na kuachia uwanja huu wa maoni ili tuweze kushiriki maoni yako nasi.